Wanashuka dimbani dhidi ya Al Merreikh, lakini kama tayari wameshajipa nafasi ya kuingia group stage kwa sababu wana hamu kwa muda mrefu hawajaingia, na naona mashabiki wengi wa Yanga wanaamini hicho kimeshatokea. Unadhani kuna athari ya namna moja ama nyingine kwa Young Africans kuamini kwamba mechi imeshakuisha?
Labda aseme mtu mwingine, siamini kama kocha na wachezaji wanaamini mechi imeisha. Siamini hata kidogo. Yaani kocha kwanza mwenyewe hawezi kuruhusu wachezaji kuamini mechi imeisha. Kama wewe umeshinda magoli 2-0 ugenini, kwa nini wewe usifunge kwako? Inawezekana pia. Kwa hiyo Gamondi siamini kama ataruhusu wachezaji waamini mechi imeisha. Ni lazima atakuwa anawaambia mechi imeisha ni pale tukiimaliza Chamazi dakika zingine 90. Hapo ndo tutakuwa, yaani ukiona kwamba kikanuni tumeingia hatua ya makundi, hapo ndo mechi imeisha. Lakini until then mechi haijaisha.
Wale ambao wanaamini kwamba Yanga amepewa opponent mdhaifu na Yanga mkubwa zaidi ya Al Merreikh kwenye pitch tofauti na kwenye namba, una nini la kuambia?
Mi huwa siamini kwenye hilo. Yanga angefungwa watu wasingesema amepata opponent dhaifu. Amemfunga ndo wasema dhaifu. I don't know, mi sielewagi ya maneno yanatokeaga wapi. Kwa mfano angefungwa, siamini kama kungekuwa na hadithi ya amepata opponent dhaifu. Na huyo Al Merreikh ambaye msimu uliopita pia kacheza hatua ya makundi Champions League, au kama anakuwa dhaifu. Kwa hiyo yani huwa tunapenda kufanya vya kwetu vya vidogo mno. Yaani vikishinda tunatafuta yule mpinzani ana matatizo sehemu fulani.
Sawa. Kocha, nataka unitajie Yanga ya Gamondi na Yanga ya Profesa Nabi. Licha ya Nabi ilikuwa ni Yanga miaka miwili na tumeona imefanikiwa zaidi. Unadhani katika hivi karibuni Gamondi kipi amekiongeza ndani ya Yanga katika hii michezo ambayo kwa Nabi kilikuwa kama kina misi ama kilikuwa kipo?
Dai semi sinaga utaratibu huo ni wa kusema Yanga ya Nabi, Yanga ya Gamondi. Yaani bwai, yani mimi kiukweli huwa sina huo utaratibu kwa sababu kila mtu ana staili yake. Kitu ambacho unaweza ukakipata kwa Gamondi kwa Nabi hakipo, unachokipata kwa Nabi kwa Gamondi hakipo. Nafikiri watu kwanza waondoke kwenye huo utaratibu. Serious. Sijui labda kama kuna mwingine utamfanyia interview atakwambia, lakini mimi huwa sipo comfortable sana kulinganisha timu ya kocha huyu na kocha huyu, na wakati najua ndio bora wote wangekuwa wanaitwa Gamondi. Ndio maana huyu Gamondi huyu Nabi, yule Juma huyu Abdalla. Tunafikiria tofauti, tuna ideas tofauti ya timu kucheza, tuna style tofauti, tuna falsafa tofauti, tuna misingi tofauti. Kwa nini tufanane?
Pressure kubwa ambayo anapewa Mzize. Kuna watu wanasema wampunguzie pressure Mzize, yani Yanga anatakiwa atafute striker mwingine ili pressure iondoke kwa Mzize. Lakini kuna wengine maoni yao wanasema kwamba anatakiwa kubaki Mzize ili hiyo pressure ivae ili aweze kuwa mchezaji mkubwa sana. Kipi ambacho unakiona kwa Clement Mzize kuhusiana na pressure ambayo inapigwa nyuma yake?
Mzize anatakiwa amsikilize kocha wake. Basi anatakiwa tu amsikilize kocha wake. Full stop. Msikilize kocha wako nini anachokina. Kama anakuamini anakupa nafasi, nenda uwanjani fanya kazi. Bado anaendelea kudevelop. Kwa hiyo akiwa anaendelea kudevelop, lazima kutakuwa na mapungufu, lazima kutakuwa kuna makosa ya game yake. Kwa mpaka akifikiria complete article kwamba sasa huyu ametimia, ndo tutaona wapi amefikia level yake sahihi. Lakini kwa sasa yuko kwenye mikono ya kocha, alikuwa kwenye mikono ya Nabi, sasa hizi yuko kwenye mikono ya Gamondi. Tumwache aendelee kudevelop, tuone wapi atakwenda kufikia. Bado ni bwana mdogo.
Lakini huwa tunakosea tukimlinganisha na Fiston Mayele.
Umesema Ali? Wewe ukiambiwa ulinganishwa na George unakubali?
Hapana.
Sasa kwa nini mtu mlinganisha mtu fulani? Huyu Mzize, huyu Mayele, kila mtu ana game yake. Tumwache kijana develop, tumwache kijana akue, aendelee kuwa coached. Nafikiri hajawahi kuwa senior striker, hajawahi katika level ya juu, hajawahi. Ndio mara yake ya kwanza, na sasa hivi yenyewe anacheza, mara kesho anakuwa namba 9, kesho achezi, kesho kwa tumwache aanze kudevelop taratibu. Kocha aanze kumfundisha vizuri nini anachotakiwa afanye, nini a improve kwenye game yake, nini atoe kwenye game yake.
Kipi kinakuvutia zaidi ukiwa ukitizama Young Africans wakiwa wanacheza?
Vitu vingi, wana defend vizuri, wana dominate games, wanavuta subira, sio kila muda wanaharakisha vitu, nafasi wanazotengeneza ni nyingi, sio kila siku atazitumia zote. Siku akizitumia ndo naona kama vile 5, siku nyingine wasipotumia za kutosha wakuta 1, 2. That's football. Mimi sitegemei wala sidai timu kila siku akitengeneza nafasi 5 basi zote zitumike. Hakuna mpira wa namna hiyo. Kwa so far naiona jinsi wanavyocheza, Wapo katika level ambayo Gamondi ameridhika, lakini ukiwa kama kocha unahitaji zaidi na zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa kocha yani anahitaji zaidi ya pale. I'm sure about, yani nina uhakika anahitaji zaidi ya pale. Lakini kwa mtu ambaye unaangalia huko unaridhika jinsi wanavyocheza na mwenendo wao.
Singida wanaenda katika mchezo dhidi ya Future wakiwa na msingi wa goli moja. Kuna pressure yoyote unadhani wanaenda kukutana nayo licha kuwa tunaenda kaskazini ambapo ni kama watawala wa soka la Afrika upande wa kaskazini?
Hofu lazima unayo, lakini usipokuwa na hofu manake basi kuna sehemu yani unakuwa unaukosea heshima mchezo wa mpira wa miguu. Uzuri ni kwamba wanaenda wakiwa na mtaji. Kwa Future ni lazima wafunge goli, yani ni lazima wafunge goli. Kwa Singida sio lazima, kama yani itakuwa bado bila bila, sio lazima, lakini Future yani vyovyote watakavyofanya ni lazima wafunge goli. Kwa Singida manake wanaenda ugenini, wanajua kabisa wanaenda kukutana na timu ambao ili wafuzu watu wa makundi ni lazima wafunge goli. Kwa wenyewe na kocha wao wanajua game plan yao, wanatakiwa wacheze namna gani. Kwa kuna ugumu, yes, obvious ukiendaga ugenini ugumu upo. Hata ukiwa nyumbani bado ugumu upo, kwa sababu unacheza katika level ya juu ya vilabu barani Afrika.
Kwa namna ulivyotizama Future na mchezo dhidi ya Singida, unadhani mwalimu wa Singida kipi anatakiwa kukizingatia zaidi katika mchezo unaofuata?
Wewe ulichokifanya mara ya kwanza boresha. Yaani tukisema kipi hapa inatakiwa niwe uwanja wa mazoezi. Yaani mimi sitaki kubahatisha. Ila kile walichokifanya anatakiwa waboreshe. Na kwa sababu Future anahitaji goli, maana yake inabidi to defend vizuri. Ukisema hatutotoa nafasi, uongo. Kwenye mechi hata ucheze vipi, yani kuna dakika tu utatoa nafasi. Kwa hiyo ni kupunguza idadi ya nafasi ambazo utampa mpinzani wako. Na ukiweza kutengeneza nafasi bora, basi hata kama 2, 3, 4, angalau moja tumia. Usifanye nafasi zile bora 2, 3 zote zikapita hivi hivi, kwa sababu ni ngumu sana kutengeneza nafasi bora sana katika mechi katika level ya namna hii. Kwa nafikiri mpira wa miguu ujue ni mpira wa maboksi mawili tu basi. Unafanya nini katika boksi lako kuzuia na unafanya nini katika boksi ya timu pinzani kufunga.
Unatamani kuona timu zetu zikiingia kwenye group stage zote tatu, Simba, Yanga pamoja na Singida?
Hilo swali moja ya swali jepesi kabisa kuwahi kutokea duniani. Yaani nikiwa kama Mtanzania nikisema sitamani, sasa nikapigwa hata mawe ndugu yangu. Sio tu hatua ya makundi, natamani timu zetu ziwe hata mabingwa. Nini kutinga hatua ya makundi?
Hii mapacha wawili kuingia kwenye group stage za Champions League, kitu ambacho hakijawahi kutokea katika mpira wetu Afrika, ni Yanga ya group stage Champions League na Simba ya group stage Champions League. Inaongeza testa na thamani ya mpira wetu, lakini pia inaongeza ushindani kwa wenyewe.
Wameingia?
Hapana, yani
Basi tusubiri waingie. Tusubiri waingie.
lakini wana asilimia kubwa.
Tusubiri waingie sasa. Wangekuwa wameingia wasingecheza mechi za Jumamosi ya Jumapili.
Sasa kocha, ongea na mashabiki wa soka wa Yanga pamoja na Simba na wapenda soka kabisa, kwa sababu hapa kuna mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba na wapenda mpira.
Mimi nafikiri nadili kwanza nao wapenda mpira. Kwa sababu hata mashabiki wa Simba na Yanga nao ni wapenda mpira. Kwa hiyo wanaopenda mpira tu upende mpira. Yaani hicho mimi nasema tu upende tu mpira. Tukiupenda mpira maana yake kuna vitu vingi sana tutaviepusha.
Bwana kocha anasema asante kwa timu yako.
Asante sana.
Tupende mpira wewe.